إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiendelea na kitabu hiki cha Umdatul Ahkam, tukiwa katika mlango wa al-imama, uimamu. Katika mlango huu yatatajwa ndani yake mambo mbalimbali, miongoni mwayo zitatajwa adabu za imamu na maamuma. Pia yatatajwa mambo ambayo yaliyowajib kwa imamu na maamuma. Kadhalika yatatajwa mambo ambayo ni sunna kwa imamu na maamuma. Kadhalika ndani ya mlango huu yatatajwa mambo ambayo yanaambatana kati ya imamu na maamuma. Jambo la uimamu, nidhamu hii nidhamu ambayo ya ilahi ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Nidhamu ya imamu kuwa mbele, wengine wakawa nyuma, nidhamu hii ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika jambo hili kuna mwongozo wa kiilmu na kuna makusudio mengi ambayo yanaambatana na sunna, lakini pia jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya hivi kwa ajili ya kuona, je, watu watamtii imam? Je, watafuata kile anachokifanya imam? Na imam hajawekwa katika sala, bali imam yeye amewekwa katika sehemu mbalimbali. Mfano katika jihad, hakuna jihad isipokuwa atakapokuwepo imam ambaye kwamba atapangilia nidhamu za namna ya kupambana na makufar. Kadhalika atapangilia nidhamu ya wanajeshi, hawa watatumia silaha kadha na wale watatumia kadha na wale watakuwa kadha. Kwa hiyo jambo la imam ni jambo ambalo lakini nidhamu, tena nidhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam si kwamba anaishia kupangilia mambo ya jihadi tu na sala, Kadhalika mpango wa nidhamu ya wanajeshi tu. Yeye pia ndiye mpangiliaji mkuu wa harakati za kivita, na yeye ndo anaweza kumjua mdogo anayestahili kwenda vitani na yule ambaye astahili, tajiri pamoja na maskini na fukara, sharif ma'a alwadhi', mtukufu na mtu mnyonge, ila ghairi dhalika min asrari tafutu alhis, na mengine yasiyokuwa haya. Kwa hiyo kinachotakiwa Muislam awe mnyenyekevu mbele ya imam. Tunaingia katika hadithi ya kwanza. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwala Allahu ra'sahu ra'sa himarin au yaj'ala Allahu suratahu surata himarin. Abi Huraira, radhi za Allah zimuendee juu yake, hakika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, ama yakhsha alladhi, hivi haogopi yule ambaye yarfa'u ra'sahu, anayekinyanyua kichwa chake katika rukuu na katika sijda, kabla al-imami, kabla ya imam ajanyanyua kichwa chake. Ama yakhsha alladhi, ama hivi haogopi yule ambaye yarfa'u ra'sahu qabla al-imami, anayekinyanyua kichwa chake katika rukuu na sijda kabla imamu wake, an yuhawwila Allah ra'sahu, kukibadilisha Allah kichwa chake, rasa himari, kikawa ni kichwa cha punda. An yuhawwila Allahu ra'sahu, haogopi kubadilishwa na Allah kichwa chake, rasa himari, kikawa ni kichwa cha punda. Au yaj'al Allahu suratahu, au akaifanya Allah sura yake, uso wake, surata himari, ni sura ya punda. Au yaj'al Allahu suratahu surata himari, au haogopi Allah kuifanya sura yake ni sura ya punda. Hadithi hii inaonesha kwamba ni haram mtu kumtangulia imamu katika kipengele chochote miongoni mwa vipengele vya sala, japo hapa kimetajwa kipengele cha kunyanyua kichwa kutoka katika rukuu na sijda. Wapo baadhi ya watu ambao kwamba wao ni majuhali, hawataki kukaa darasani, wanasali, wakisali wanaenda sambamba na imam au wanamuwahi imam. Imamu akisema Allahu akbar, kabla hajainama kashainama. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, kabla imamu hajanyanyuka kashanyanyuka. Kabla imamu hajafika sijda wamefika wote au kaanza. Jambo hili ni haram, na yeyote ambaye atafanya hili atamtangulia imamu wake kwenye kipengele chochote miongoni mwa vipengele vya sala, mtu huyu atakuwa amefanya moja miongoni mwa madhambi makubwa na ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na si hivi bali Allah azza wa jal hapa hapa duniani anaweza kukibadilisha kichwa chake kikawa ni kichwa cha punda, mwili wa mwanadamu. Lakini si hivi tu, sura yake pia ikawa ni sura ya punda na mwili wake ni mwili wa mwanadamu. Kuna kisa maarufu, kuna imam ambaye kwamba alikuwa ni muhaddith, alisoma hii hadithi ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim, akawa na mashaka kwamba inawezekana mwanadamu akafanywa kichwa chake cha punda na uso wake kuwa ni uso wa punda na mwili wake ukawa ni mwili wa mwanadamu. Akili zake zikawa zinaonesha kwamba ni jambo haliwezekani. Ili aweze kuona kweli linafanyika hili, na Allah subhanahu wa ta'ala alichokisema ndicho kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini alifanya? Alimkhalifu imamu na kumuwahi imamu. Imamu hajanyanyuka, yeye akawa ananyanyuka. Imamu hajaenda, yeye akaenda. Wakati akiwa maeneo ya Damashki, kijana mmoja miongoni mwa vijana ambao walikusudia kwenda kusoma ilmu akawa ameelekeza nenda kwa fulani ambaye yeye ni muhaddith. Kisa hichi kimeelezwa katika kitabu kimoja kinaitwa Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin. Akaenda kijana huyu akakutanishwa na mwalimu. Mwalimu akawa anafundisha min warai hijab, yuko ndani kajificha. Kampokea mwanafunzi anamfundisha, yeye yuko ndani anasikia sauti. Kafundisha miaka mingi, kijana anasoma hadithi. Baada ya miaka kupita, yule shekhe akaona kweli huyu kijana anahitaji kusoma, iko haja sasa nionane naye, anione na mimi nimuone. Siku ya siku anafunua panzia, uso wake na kichwa chake anakiona kuwa ni kichwa cha punda. Kijana akaogopa, akamwambia kijana, usiniogope, mimi ndivyo nilivyo miaka yote unasikia sauti ya binadamu, lakini sura yangu ndivyo ilivyo na kichwa changu ndivyo kilivyo. Haya yalinipata kwa sababu gani? Nilisoma hadithi ndani ya Sahihi Bukhari, ndani ya Sahihi Muslim. Hii hapa, ama yakhsha alladhi, hivyo haogopi yule ambaye yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, anayekinyanyua kichwa chake kabla ya imam, an yuhawwila Allahu ra'sahu, Allah kukibadilisha kichwa chake rasa himari, kikawa kichwa cha punda, au yaj'ala Allahu suratahu surata himari. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amenifanya hivi. Nachokueleza mwanangu, usidharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimedharau maneno ya Mtume na kilichonifika ni hiki hapa. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, jambo la kumtii na kumfuata imam ni jambo la msingi sana. Usimuwahi imam. Hadithi maarufu hii. Hadithi ya pili katika mlango huu, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu wa idha sajada fasjudu wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah zimuendee juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika si vinginevyo amefanywa imamu ili afuatwe. Amefanywa imamu ili afuatwe. Imamu amewekwa mbele na maamuma wakawekwa nyuma, lengo na makusudio huyo imamu afuatwe. Hakuwekwa imamu kwa ajili ya urembo. Imamu yeye ni kiongozi ili afuatwe. Na neno kufuata maana yake aanze yeye kisha unafuata wewe, ndio kufuata. Mkienda sawa sawa sio kufuata, na mkimtangulia sio kufuata. Kwa hiyo innama ju'ila al-imam liyutamma bih, hakika si vinginevyo Amewekwa imamu mbele ili afuatwe. Fala takhtalifu alayhi, wala msitofautiane naye, wala msitofautiane naye. Na namna ya kufuata inakuwaje? Fa idha kabbara fakabbiru, akitoa takbira ya kuhirimia sala nanyi toeni takbira. Idha kabbara, yani akisema imam Allahu akbar, amalize ile takbira, fakabbiru, na nyinyi ndio muanze takbira, sio muende sawa sawa. Idha kabbara, kwa maana akimaliza ile takbira Allahu akbar, fakabbiru, nanyi leteni takbira. Na hii ndiyo mutabaa, anamaliza yeye, mnaanza nyinyi. Wa idha rakaa farka'u, akirukuu yeye baada ya kufika magotini yeye, nyinyi ndiyo muende rukuu, siende sambamba au msianze kabla yake. Wa idha rakaa farka'u, akisha rukuu na nyinyi rukuuni. Sio hadithi haijasema anapoenda rukuu nendeni naye, la, akisha rukuu nyinyi ndio mrukuu. Kwa hiyo hakikisha kwamba imam anasema Allahu akbar mpaka usikie ile rea imeshatajwa akbar, imeisha, ndio unasema wewe. Na akisharukuu tayari tunamuona amesharukuu, unaenda wewe. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamidahu, na imamu akisema sami'a Allahu liman hamida, amemsikia Allah yule ambaye amemsifu. Akisema maneno haya, nyinyi mseme nini? Faqulu, nanyi semeni Allahumma rabbana lakal hamd, ewe Allah mwabudiwa wa haki, Mola wetu, wewe ndiyo mwenye sifa njema. Msiseme na nyinyi sami Allahu liman hamida. Kuna baadhi ya watu ambao pia ni majuhal, hawakai darasani. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, na yeye pia kusema sami Allahu liman hamida, si sawa sawa. Kaa darasani. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, sema Allahumma rabbana walakal hamd, imma kwa kuanza na Allahumma au kwa kuanza na rabbana walakal hamd au kwa kusema rabbana lakal hamd. Kuna sampuli tatu, kuna Allahumma rabbana walakal hamd, na kuna rabbana walakal hamd kwa wao, na kuna rabbana lakal hamd. Wa idha sajada fasjudu, na akisujudu nanyi sujuduni. Kwa hiyo akienda sijida mpaka akifika chini, sisi ndio tunatoka tunaenda sijida, tusiende sambamba. Wa idha salla jalisan, na imamu wenu akisali kwa kukaa chini. Imamu anaumwa, imamu yeye ana tatizo leo hawezi kusimama kwa sababu ana kizunguzungu, na yeye ndio imamu wetu hapa. Akisali kwa kukaa chini, fasallu julusan ajma'un, salini kwa kukaa nyote. Angalia adabu ya imamu. Yeyote atakayesema kwamba wewe unayekaa chini unaumwa, mimi siumwi, tasali kwa kusimama, sala yako umtafute wa kukulipa. Ama huyo aliyokuja kufundisha sala amefundisha imamu akikaa chini, sisi wote tunakaa chini hata kama tunaweza kusimama, pamoja kwamba kusimama ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, lakini wakati huo nguzo hii ya kusimama itakuwa imekufa kwa kumtii na kumfuata imam. Hii hadithi pia inaonyesha kwamba mutabaa, kumfuata imam ni fardhi, ni wajibu. Aanze yeye kisha uje wewe. Wanachuoni wamekhtalifiana katika kusihi sala ya yule maamuma ambaye anamfuata imam kisha akatofautiana naye. Je, sala yake inasihi ama haisihi? Asema Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, sala yake isihi. Yule ambaye anakwenda tofauti na imam, sala yake isihi. Tayib. Ana Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisali ndani kwake, washakin, na hali ya kuwa anaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesali ndani kwake hali ya kuwa anaumwa. Fasalla jalisan, akasali kwa kukaa chini, akasali kwa kukaa chini. Wasalla waraahu qaumun qiyam, wakasali nyuma yake watu wengi hali ya kuwa wamesimama. Hii ilikuwa ni sala ya sunna, uko ndani kwake tu anasali kwa kukaa chini. Watu kwa kujua fadhila ya kusali na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao wakaunga safu na jamaa, lakini tumekakaa chini, wao wamesimama. Nini alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa ashara ilaihim, akawaashiria kwa mkono wake, anijlisu, kwamba kaeni chini. Yeye anasalisha, watu wa nyuma akawaashiria mkono wake, ishara inasema anijlisu, kaeni chini kama nilivyokaa mimi. Falamma nsarafa qal, alipotoa salam Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika amewekwa imamu mbele ili aigwe, ili afuatwe. Wa idha raka'a farka'u, akirukuu nanyi rukuuni. Wa idha rafa'a farfa'u, akinyanyuka kwenda itidali nanyi munyanyuke. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamidahu, na akisema sami'a Allahu liman hamidah, faqulu rabbana lakal hamd, semeni rabbana lakal hamd. Fa idha salla jalisan, na imamu akisali kwa kukaa chini, fasallu julusan ajma'un, saini kwa kukaa wote. Muttafaqun alayhi. Hapa kuna jambo tumeona, Mtume alikuwa anasali sunna na hawa maamuma walikuwa wanasali jamaa ya nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni juu ya hili wamekhtalifiana. Ikhtalafa alulama fi sihhati itimami almuftarid bilmutanaffili. Je, inasihi sala ya yule ambaye anasali faradhi kwa anayesali sunna? Yani maamuma anasali faradhi, imamu anasali sunna, au imamu anasali faradhi, maamuma anasali sunna. Je, inasihi? Wadhahaba almalikiya walhanafiya, msimamo Malikia na Hanafia, walmashhuru min madhhabi alhanabila, na kauli iliyoko mashuhur katika madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, ila adami siha, wao wanaona kwamba sala isihi ikiwa imam anasali sunna, maamuma wanasali faradhi, hawa wanaona sala isihi. Mustadillina bihadha alhadithi, wakiwa wanastadili kwa hadithi hii alladhi maana, ambayo kwamba sisi tunayo hapa, innama ju'ila al-imam liyutamma bih fala takhtalifu alayhi. Dalili yao ni hiyo, msikhtalifiane. Ikiwa yeye anasali faradhi, nyinyi mnasali sunna, mmetofautiana mjatofautiana? Wanastadili kwa hadithi hii kwamba sala haitosihi. Wa kaunu al-ma'mum muftaridan, na kuwa kwake maamuma anasali faradhi, wal imam mutanaffilan, na imamu anasali sunna, mukhalifatan bainahuma fi niyya, hawa watakuwa wametofautiana nia, na wakitofautiana nia, hii hadithi imekataza msitofautiane. Wa huwa min ashaddi anwa'i al-ikhtilaf, na kutofautiana nia ni katika ikhtilafu iliyokuwa kubwa zaidi. Walianna madara al-amal ala niyya, Na hakika mzunguko wa matendo yote hujengwa kwa nia. Kwa hiyo hii ni kauli ya ulama hao. Wa dhahaba ash-Shafi'i, kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah, wal Auza'i, na Imamu al-Auza'i, wat-Tabari, na Imamu at-Tabari, hawa msimamo wao ila sihhati al-itimami al-muftarid bil mutanaffil, inasihi kumfuata yule ambaye anasali faradhi na wewe ukasali sunna, au maamuma akasali faradhi, imamu anasali sunna. Wa hiya riwayatun ukhra inda al-Imam Ahmad, na hii ni riwaya nyingine Imamu Ahmad. Pia Imamu Ahmad anaona sala tasih. Ikhtaraha min ashabihi, na kauli hii wameichagua wafuasi wa Imamu Ahmad. Mmoja katika hao Ibn Qudama. Ibn Qudama wameichagua kauli hii kwamba sala inafanya inasihi. Wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaona sala inasihi. Wa Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya pia anaona sala inasihi. Dalili wao ambao wamestadili sio hii, mustadillina bihadithi Muadhi almuttafaq alayhi, ambao wanastadili na hadithi ya Muadhi ibn Jabal ambayo ameipokea Bukhari na Muslim. Muadhi ambaye kana yusalli ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasali pamoja na mtume msikitini kwake. Thumma yarji'u fayusalli biqaumi, kisha Muadhi anarudi kwake, akienda kwake anawaswalisha watu wake. Yeye yuko ashasali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, akirudi kwake wao wanamsubiri, ndio imamu anawasalisha msikitini kwake. Tilka sala, sala hiyo hiyo tena ilikuwa ni salatu linsha na sala zingine. Kwa hiyo hii sala anaosali Muadhi nyuma ya mtume ni faradhi, ile sala anayorudia inakuwa ni nini? Sunna. Kwa hiyo anairudia sala kwake yeye inakuwa ni sunna, anasali raka nne zile zile na nia ya insha ile ile, lakini kwake inakuwa ni sunna na wale maamuma ni nini? Fardhu. Hadithi hiyo ameipokea Bukhari na Imamu Muslim. Tayib, na hadithi zingine ambazo kwamba wamestadili na wakaijibu hii kauli ya wanachuoni hao wa mwanzo ambao wamestadili na ile hadithi kwamba mtume aliposema fala takhtalifu fi, wala msikhtalifiane na imamu, wakajibu hivi ai fi af'ali salah, msitofautiane na imam katika matendo ya sala, sio nia. Umefahamu? Na ndio maana inaruhusiwa ukishaingia msikitini mwezi wa Ramadhan, umechelewa salatu al-isha, kwa mkuta imamu anasali tarawih, wewe unanuia al-isha na wao wamenuia nini? Sunna ya tarawih. Ukisali rakaa mbili, wakitoa salamu utamalizia rakaa zako mbili za al-isha, kisha utaungana nao. Nao pia wamestadili na hadithi ile ile ya Muadh radhiallahu ta'ala anhu. Tayib, hadithi nyingine عن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله عنه قال حدثني البراء بن عازب، من حديث يميمي البراء بن عازب هو غير كذوب، نيي سيموونغ. قال أمسيما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qala, anaposema sami'a Allahu liman hamidahu, lam yahni ahadun minna, ainamishi yeyote miongoni mwetu, dhahrahu, mgongo wake. Lam yahni ahadun minna dhahrahu, hauinamishi yeyote miongoni mwetu mgongo wake, hatta yaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mpaka anaporomoka Mtume sallallahu alayhi wasallam sajidan, katika sijida. Akishaporomoka Mtume kwenda sijida, thumma naqa'u, kisha nasi tunaporomoka sujudan, kwenda sijda, ba'dahu, baada ya kusujudu yeye. Mahallu shahidi wapi? Walikuwa hawamtangulii imam wakati wa kwenda sijida mpaka imamu afike chini. Akishasujudu wao ndo wanaporomoka na kuinamisha migongo yao kwenda sijida. Bado inaonyesha kwamba amewekwa imamu ili afuatwe. Kwa hiyo hadithi inaonyesha mutabaa, maamuma amfuate imam, asiende naye sawa sawa na wala asimtangulie. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha amana al-imamu faaminu, pindi imamu akiitikia amin, nanyi itikieni amin. Anaanza nani? Imamu. Ingawa maimamu wengi wanaoswalisha, tena wengine ajabu basi, hata hiyo kuitikia amin maimamu hawaitiki. Ajabu. Hii ni madhara ya kutosoma sunna. Kasomeshwa kitabu wala hajui kwamba imamu naye pia anaitikia amin. Kwa hiyo idha amana al-imam fa aminu, akiitikia imam amin, nanyi itikieni amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu, hakika mambo yalivyo, yule ambaye itawafikiana amini yake ta'min almalaika na amini ya malaika, uwafikiano wa uitikiaji wa maamuma na malaika, amini zao uitikiaji wao ukiwafikiana, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo ma taqaddama min dhambi, madhambi aliyotanguliza. Kwa hiyo imamu akisema amin, maamuma anasema amin, malaika pia wanasema amin. Kwa hiyo malaika wanaitikia sawa sawa na maamuma, kwa maana akishaanza imam, malaika na maamuma wanaitikia kwa pamoja. Kwa hiyo hilo nalo lina kheri na lina thawabu, kwa sababu watu hao wanasamehewa madhambi yao. Tunachojifunza kwamba wasiitikie amin kabla imamu hajamaliza alhamdu, watu wanaanza amin, la ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, amin. Kuna kumwahi imamu, na hilo kilifanywa unasamehewa madhambi yako. Tayib. Kwa hiyo imam kwanza kuna kinyamazo hapo, ukishamaliza wala dhalin, kuna kinyamazo kidogo sana. Sasa huyu kinyamazo chenyewe imamu hajanyamaza, watu wameanza kuitikia huko nyuma, sunna gani hii? Kwa hiyo wala dhalin, amin. Umeona? Sasa wewe kimbia darasani afu jiswalishe na itikia itikia. Tayib. Hadithi hii pia ni muttafaqun alayhi. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum linnas, mmoja wenu akiwasalisha watu, falyukhaffif, basi aikhafifishe ile sala isiwe ndefu sana. Mmoja wenu akiwasalisha watu, falyukhaffif, basi akhafifishe kisomo chake. Fa inna fihim ad-dha'ifa, hakika katika wale maamuma kuna watu madhaifu, wasaqima, na wagonjwa, wadhal hajati, na wenye haja wanasubiri wasali waende katika mambo yao. Sasa usiungurume tena Suratul Baqara mpaka iishe juzu 2.5.
kwa kuwa umehifadhi. Kuna watu madhaifu, kuna watu wagonjwa, na kuna watu wana haja. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, na pindi mmoja wenu anaposali peke yake, falyutawilu ma shaa, bas arefushe kisomo apendavyo. Si uko peke yako? Atacha kushangaza na Allah tunusuru na riya. Ukiwa peke yako, alhamdulillah inna a'tainaka al-kauthar, sala yako dakika 3 umemaliza. Lakini ukiwa unasalisha watu, unaitungua Yasi mpaka umalize. Kumbe ukiwasalisha watu ndio inna a'tainaka al-kauthar, alafu ukisali peke yako kule ndio uitungwe nini? Yasi. Sasa haya ni madhara ya kutoisoma sunna. Sunna yako wewe ya kubabaisha babaisha, umewaona watu wamekata suruali na wewe ukakata, ndio sunna kukata suruali. Basi umewaona watu wakaweka ndevu, sunna yako ya ndevu. Mambo mengine mikhala. Sunna gani hiyo? Kwa hiyo mwana sunna akiwasalisha watu asalishe sala iliyokuwa usiwakimbize watu akaacha jamaa bwana kwa ajili yako. So watu wajinga wasiojua hikma na busara na sunna inasemaje, wanawakimbiza watu. Japo watu wengine nao wanajiendekeza. Yaani ukisoma sabihisma kwake ndefu, ukisoma amma pia ndefu. Upunguzaji huu hauna maana kwamba upunguze kinyume na vile alivyokuwa anasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uendane na kama alivyopunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kila siku kama vile watu wanavyosalisha katika mwezi wa Ramadhani katika tarawih, kila siku wanaanza lahakum mpaka kul a'udhu birabbin nas, kila siku. Sio upunguzaji huu, usomaji huu ni bid'a. Hakuna sahaba, tabi wala yeyote katika maimamu wanne waliosomesha hivi. Hakuna usomaji huo kila siku, lahakum kul huwallahu wala asr kul huwallahu. Usomaji huu na utaratibu huu ni bid'a. Kwa hiyo sio ufupishaji huo. Na ukisoma sunna utaona mbele hapo kwamba swala ya magharibi Mtume alikuwa anasoma sura gani, utazisoma hizo. Swala la isha Mtume alikuwa anazisoma sura gani, sio kujitungulia. Kila swala kuna sura na kiwango kaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema salini kama mlivyoniona mimi. Na sio kujiswalia unavyotaka. Tayib, hadithi hiyo pia ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, an Abi Mas'ud al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Mas'ud. Kuna Ibn Mas'ud na Abi Mas'ud, hawa ni watu wawili tofauti. Qal, amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema huyo mtu, inni la ataakharu an salati subhi, mimi nachelewa kuisali sala ya subhi kwa jamaa, min ajli fulani, kwa ajili ya mtu fulani. Mtu fulani ndiye anayenifanya mimi nichelewe kwenda kusali sala ya subhi, na sio nachelewa kwamba nimechelewa kuamka, la, huyo mtu kuna jambo analifanya, kwa hiyo mimi nategea kwa maksudi, akimaliza yeye ndo naenda. Inni la ataakharu an salati subhi, mimi nachelewa kusali sala subhi min ajili fulani, kwa ajili ya mtu fulani. Na hapa ni dalili ya kujulisha kwamba muovu anaruhusiwa kutajwa jina na sio usengenyi, ikiwa lengo na makusudio ni kutahadharisha uovu ambao anaufanya. Huyu bwana anashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake mbovu na chafu. Mimma yutilu bina fiha, kutokana na kisomo ambacho anaturefushia katika sala hiyo ya subhi. Mimma yutilu bina fiha, kutokana anaturefushia kisomo katika sala hiyo. Sasa kisomo ambacho anakirefusha ni kirefu sana, bora mimi niamua kukimbia kidogo.
Qala Mtume sallallahu alayhi, nani msimulizi Bi Mas'ud asema, fama raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ghadiba, ameghadhibika, fi mau'idhatin qattun, katika mau'idha yoyote, ashadda mimma ghadiba yawmaidhin, zaidi ya vile ambavyo alivyoghadhibika siku hiyo. Sijawahi kumuona Mtume amekasirika katika mau'idha zaidi ya alivyokasirika siku hiyo. Na Mtume kawaida yake likitokea jambo anasimama anafanya tambii, ndugu zangu, kuna jambo limetokea, hili liko hivi na hivi, na ndio misikiti ya sunna iko hivyo. Likitokea jambo basi mtu anasimama anatoa tambii, hili liko hivi, liko hivi, liko hivi. Na ndio kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitokea jambo anasimama anabainisha. Kwa hiyo akasimama akatoa mauidha na hali ya kuwa amekasirika. Faqal, akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna minkum munafirin, hakika miongoni mwenu nyinyi kuna watu wanawakimbiza watu. Badala ya kuwaita waingie katika da'wa na dini, kuna watu wanawatoa kwenye dini, wanawakimbizia huko nje. Eleweni haya maneno. Unaweza ukawa wewe ni dai, badala ya kuwaita watu kwenye dini waifuate hiyo dini, wewe ukawa unawatoa watu kwa ujinga na upumbavu uliokuwa nao wa kutoelewa wanachokifanya nini. Kuna sehemu ya jazba utatumia jazba, na kuna sehemu ya upole utakuwa utumia upole, na kuna sehemu ya busara tumia busara. Mjinga asiyoelewa utaongea naye vipi? Mwelevu utaongea naye vipi? Mwenye imani utaongea naye vipi? Asiyekuwa na imani utaongea naye vipi? Usipokuwa na busara na haya, badala ya kuwaita watu katika da'wa, wewe utakuwa unafanya nini? Unawakimbiza. Kwa hiyo akasema Mtume, hakika miongoni mwenu kuna watu ambao munafiri, wanawakimbiza katika dini. Fa ayyukum, basi yeyote kati yenu, amma nnasa, atawasalisha watu, yeyote kati yenu atakayewasalisha watu, falyujiz, basi afupishe kisomo chake. Kwa hiyo kisomo kifupishwe mpaka wale watu wakawa wamesoma wameelewa, lillahi alhamdu, kumbe shehe Mtume alikuwa anaswali hivi na sisi tuswalishe kama hivi. Vipi, mbona unatuswalisha? Nilikuwa nafanya hivi kwa sababu hamuelewi. Sasa hivi kwa sababu mshaelewa, mnaridhika hili, hamna tabu, tunatungua Bakara. Na hata hiyo tarawih usilazimishe juzuu moja, watu wako wana uwezo huo, usije ukawakimbiza watu. Kwa hiyo angalia watu wako wana uwezo wa nusu juzuu, soma nusu juzuu. Wana uwezo robo juzuu, soma robo juzuu. Na wana uwezo wa juzuu 5, soma juzuu. Angalia watu wako wana uwezo huo. Kwa hiyo yeyote ambaye atawasalisha watu afupishe kisomo. Fa inna min waraihi alkabira, hakika nyuma yake kuna wazee, wasaghira, na watoto wadogo, fadhal hajati, na wenye haja. Na hii ni dalili ya kujulisha watoto wadogo nao wanasali nini? Jamaa. Cha kushangaza leo hii wote tuna watoto wetu hapa, tena wengine wakubwa, tunaswali sisi, tunakuja kuwakilisha kama bunge, wao kwa nyumbani wako wapi? Njoeni na watoto wenu mwazoeshe swala dhuhuri, la asri, magharibi, bado hawajapatwa na usingizi, njoeni nao. Naam, ni jambo muhimu sana tuwazoeshe hao. Hivyo uoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia na Umama mjukue, tena kitoto cha kike kidogo dogo, kimevalishwa nguo zake nepi zile zilizokuwa tahara, akiswali na kibeba, akirukua na rukuu nacho, itidali anaenda nacho, wakati wa kusujudu anakiweka chini, anasujudu, akimaliza akichukua tena. Hasan na Hussein alikuwa anaenda nao msikitini, akisujudu Mtume vile vitoto vinampanda mpaka mgongoni, Mtume anatulia. Wakati mwingine Mtume alitulia sana, watu wakajua Mtume ima kama hajafa au anaumwa au kadha. Wamesujudu muda mrefu, mtu mmoja akaona ala, ngoja ninyanyue kidogo, akachungulia na muona Mtume bado kasujudu, kitoto kidogo kimempanda mgongoni kwake. Alipoona kumbe bado amesujudu, ndiye akarudi. Na hapo ulama akasema kwamba watu wakiwa na wasiwasi na imamu yupo katoka, naruhusiwa kuangalia afu narudi na swala yako ipo. Dalili wakachukua hadithi hiyo.
Kwa baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala akasema, najua watu leo wameshangaa, nilikuwa naogopa hichi kitoto nisi kikirihishe, nimekiacha kimaliza raha zake mpaka alipomaliza ndo tumeendelea. Hii ni dalili ya kujulisha watu wa sunna waje na watoto wao msikitini. Vitazoea hivyo. Sasa leo hii msikitini wakiletwa watoto wanaambia we kule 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 nyuma kule. Kwa dalili gani? Kwa dalili gani? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Muda wa adhana bado.